Serengeti TV kupitia kipindi cha Safari Yangu tumemtafuta mwanamama bibi mwenye umri wa miaka 76 Paulina Marwa, mkazi wa kata ya Misitu wilayani Serengeti. Bibi huyu alikatwa mguu wake mwaka 2015 kutokana na mwiba uliomchoma mguuni mwake. Licha ya kuhangaika kila kona, hospitali zote alizotembea hakuweza kupata mafanikio zaidi ya kukatwa mguu wake. Maana maisha magumu, watoto wake baadhi wengi wamefariki, kabakia na watoto 4, wote wako mbali nao. Uzao wake ni watoto 15, kabakia na watoto 4 na hawana msaada kwake. Ana maisha magumu, uzee unamnyemelea, njaa inamhangaisha, mateso na mguu wake unamuuma. Safari Yangu tumefunga safari mpaka nyumbani kwake kuzungumza naye. Alizungumza kwa uchungu, kuumia na tukio zima la kukatwa mguu alituzungumzia. Naitwa Risasi Mohamed, Safari Yangu, Serengeti TV. Naam, leo katika safari yangu tumefika mpaka hapa misitu Serengeti Mugumu, ambapo bibi huyu ambaye anaitwa Paulina Marwa, yeye amepitia changamoto ya maisha ambayo binafsi inaumiza, inasikitisha pia, lakini kwa baadhi ya watu ambao huenda wenyewe hawajui tafsiri ya maisha wanaweza wakasema labda ni masiara au ni utani au ni movie, lakini ni kitu ambacho kipo na tutaenda kusikia yeye atatupa historia yake ya maisha yake yalivyokuwa yanaenda kipindi cha ujana wake mpaka sasa hivi.
Mke mwitako tora.
Chanzo cha kukatwa mguu wake ni mwiba, na hatufahamu mwiba huo ulikuwa na namna gani mpaka ukapelekea yeye kukatwa mguu. Ataenda kutuambia yeye mwenyewe kwa simulizi yake, maisha yake, safari yake ilikuwaje. Bibi, shikamo.
Marahaba.
Naona huko napika pika hapa.
Kuenda kunipikia kule.
Sasa bibi, mimi nilikuwa nataka sasa historia kuhusiana na mguu wako huu hapo, unipe historia yake kuanzia ulipozaliwa mpaka sasa hivi hapa.
Mimi ninasaliwa kwa kweli. Nasaliwa nikakuwa na mama na baba. Lakini si kupata sita. Nilipata sita tu ya wastani wastani. Alafu nikakuwa nikaolewa. Nikaenda kwa mume wangu. Na kwa kweli sipati sita kule, ila uzao wangu ndio kunanipa sita. Maana watoto wengine ninazaa panakufa. Basi we watoto wakawaki wangapi? Wakawaki sita. Msichana mmoja, wavulana watano.
Watano.
Sasa nikatoka Tarime. Nikaja kumuona tata yangu alikuwa anakufa.
Dadako alikuwa anaumwa.
Alikuwa anakufa, nikasikia anakufa.
Yaani alikuwa anaumwa.
Sasa nikaja kumuona. Nikaja kumuona, nikafanya nini? Hapa Mugumu hakanipendeza. Nikaona mpano mtu akikaa hapa atafuka hata mfuko jamani. Sasa kukaa iko bila mfuko ni vibaya. Basi nikakaa. Nikakaa, huyu mtoto wetu akanilimia. Akalima mtama, nikafuna kaa nzima ikajaa. Nikaita watoto wangu, jamani nju, jamani nju. Huyu mkubwa akaja na mke wake.
Ana wake watatu lakini akacha na mke mdogo.
Mdogo.
Sasa akacha tukakaa Nyaichoka.
Alitokea wapi yeye?
Huyo
Huyo mtoto wako ambaye kuja na mke.
Tarime.
Ah, Tarime.
Sasa tukakaa. Mtoto wangu akanunua maharake, matabwari. Akanunua na mawe na mchanga, akataka kujenga.
Kujenga nyumba hapa hapa.
Kule Nyaichoka.
Nyaichoka.
Basi akanunua kianja. Tukakaa akaenda Nairobi. Maana ni alikuwa anafanya fanya biashara tu. Analeta boma boma bonati bonati, watu wananunua. Basi akaja, mimi nikachomwa na nini? Nikachomwa na miiba.
Sasa ilikuwaje kuwaje sasa pa kuchoma na mwiba huo hapo?
Mwiba ule kunanichomea nyumbani. Ninatoka kukamua sisini, nikacha nikachemsha maziwa, nataka kuchukua maji nioshe sufuria ile. Maana insi Nyaichoka ni nyingi. Basi nikasitukia mwiba kunanichoma ndani.
Ndani.
Kunanichoma nikakutoa. Hakukukatikia. Basi nikasinda. Nikasinda we mpaka saa 9. Nikaenda kanisani maombi. Nikatoka saa 11. Saa 11 hiyo nikafika nyumbani nikamwambia watoto, nyinyi pika ugali tule. Pakapika. Lakini nikaanza kusikia mwili wangu kuna kuwa mbaya. Kuna tetemuka, tamu yangu inatetemuka, tamu yangu inatetemuka. Nikamwambia mimi sili. Pakanipa maziwa. Nikaonja kidogo kidogo. Nikamwambia mimi sitaki kula. Basi nikapanda kulala. Kupanda kulala silali. Mguu kukauma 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 kukauma, nikalia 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 mpaka asubuhi.
Nyumbani hapo.
Nyumbani kule Nyaichoka. Kule tulikuwa tunakaa. Basi nikaamka kwenye saa 11 tena. Nikaenda nikamwamusa nani? Nani ndugu yangu.
Ni mdogo wako au nani yako?
Mdogo wangu.
Watu mmoja.
Haya, huyo mtoto wangu alikuwa anaenda biashara yake. Siku hiyo ninachomwa na mwiba. Basi huyu bwana akaamuka. Akiamuka kucha akunyiona na tosi, aka oh, wewe nyoka inakuuma. Kwa nini mguu kunaleta mapimbo mapimbo mapimbo? Nikamwambia mimi sikuumwa na nyoka. Mimi nina mdomo na mwiba mwenyewe ninakutoa.
Kwa hiyo baada ya kukuta kama mguu unanilia akajua labda umeumwa na nyoka.
Akaba kwa nini kunaleta manini manundu manundu? Basi akanichukua na baskeli na nani hii na pota pota, nani hii yupo, nani hii akanimkia, akanileta kule. Akanipeleka kwa mzee mwingine anaitwa Pulito.
Purito.
Pulito.
Hapo hapo Hapa.
Hapa. Akaita mtoto wangu siku hiyo, alafu akaja. Akaja akaniona, nikachanjwa, basi nikaanza kutapika. Situmii kitu kile chote. Na wekewa maji.
Ulichanjwa ulikiwa nini sasa au ulichanjwa tu?
Ninachanjwa kwa bibi na maji, nikawekewa maji. Nikawekewa maji mkononi.
Hakuwekea dawa yoyote ile.
Nikapewa dawa, nilipewa dawa, ninatapika. Ninapewa dawa, ninatapika. Basi ngakaa nusu mwezi. Maana ninasahau. Nikakaa nusu mwezi. Watu wakamwambia huyu mtoto wangu, huyu mama mguu kunatondoka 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 kunalipuka lipuka. Sasa kutamuua.
Sasa ngoja bibi. Wenyewe baada yani siku ya kwanza ambapo unapelekwa kwa huyo mzee akaanza kukuchanja, alikwambia nini hasa kuhusiana na mguu? Labda mwiba wenyewe ulikuwaje?
Akaporeka, mwiba huyu bila shaka ni mubaya. Maana tuna miti mibaya hapa, kinaota miba mibaya. Bila shaka ndio kuna kuchoma.
Kwa ulikuwa mwiba mbaya, una sumu.
Sawa, nikakaa, mtoto huyu akanichukua, akanileta huku hospitali sasa. Akanileta TTH muyo, nikacha nikakaa, nikataka kumaliza mwezi.
Uko DDH humo.
Pakamwambia huyu mama atakufa. Maana siku nini hili yule nitondokea kwa tumbo hapa, atakuja kufa. Mtoto huyu akanichukua, akanipeleka wapi? Bugando.
Mwanza hapo.
Mwanza Bugando. Nikaenda, nikalala siku moja, alafu siku ya pili nikakata mguu.
Yaani wenyewe pale Bugando, maana Bugando pale ni hospitali ambayo ina madaktari bora. Wenyewe walikwambia nini tena? Sababu
Pananiuliza ninabambia ni moto ni hii kuna nchoma mwiba.
hakusema kitu kingine chochote.
Pakanipima sina nani hii. Sina sukari, sina nini na nini. Basi wakakubali kwa kweli ni mwiba. Huyu mama hana mgonjwa mwingine. Basi nikakata mguu, nikamaliza wiki 2 nikapona. Basi nikarudi. Nikarudi kuchapa. Nikarudi kuchapa, mtoto wangu akasema mama, sasa kule hatuna nyumba. Sasa wiki nikupeleke kwenda kule, njoo tukae hapa, kule kuna miba mingi. Mpaka nichenge tuende nyumbani kwetu sasa. Basi hata mimi nikakubali. Tukakaa. Tukakaa, akasema tukakaa tukamaliza mwezi. Akasema hata mimi leo ninajisikia vibaya. Nikapo najisikia vibaya kwa nini? Akaba ninasikia vibaya nikienda kwa Nyamubando ninasikia kifua changu kinauma. Kinauma kinauma na mikono yangu kinachoka. Mpaka nikae na halafu nivimshuke, halafu ninyanyuke nitembee. Nikamtibia nenda hospitali. Nikamwambia nenda hospitali upimwe.
Ulikuwa hapa hapa.
Tuko hapa hapa. Akaenda akapimwa, pakasema hana ugonjwa. Tena kaenda akapimwa, pakasema hana ugonjwa. Akapimwa hapa mara tatu.
DDH.
Titichi. Alafu akaenda Tarime, akapimwa pakasema hana ugonjwa. Akaenda Musoma, anga Mwanza, pakamwambia huna ugonjwa. Akaenda Nairobi sasa, Kenya.
Kenya.
Akaenda akapimwa, pakamwambia huna ugonjwa baba. Oh, Basi akacha, akakaa. Akakaa, akataka kumaliza mwezi. Siku hiyo ilikuwa juma ngapi? Alhamisi kwanza. Ilikuwa Alhamisi. Katoto kakaumwa. Panalala nako hapa. Basi tukiamuka, nikaamuka mimi nikatoka kwenda nje, nikatembea na vikota vio, kaenda nje. Akaamuka akacha kanisalamia. Nikamuuliza mtoto huyu analalaje? Akaba mama, mtoto analala, lakini mimi ninaumwa kweli usiku. Ninaumwa kabisa. Oh, Basi nenda hospitali aka ninataka kwenda, mtoto wangu ananiita huko Dar es Salaam. Niende kufanya nini? Niende kupimwa. Ni paniangalie. Sasa hospitali panasema sina ugonjwa. Sasa niende kutafuta nini? Haya. Akasinda. Tujo akasinda ndani. Chumaru. Akasinda ndani. We ipenya saisi akaamuka akaenda kutafuta mboga kule. Akapapa watoto wakaleta nyumbani. Sasa nikakaa nikasubiri. Huyu mtoto sasa hivi ni anasema anaumwa. Sasa anaenda kunywa mapia tena. Hata sasa anaenda wapi? Sasa anaenda wapi? Sasa anaenda wapi? Saa 4 kagonga akaacha. Akisha mimi simsemesi ulikuwa wapi? Nikalala. Sasa kaamuka akacha kaniambia, bono Jumamosi bono. Bono hatukulala. Bono akaanza, nani atanichoma hapa? Nani atanichoma kifuani nilale? Nani atanichoma moto kunawaka? Nani atanichoma? Namwambia mke wake mupe maji yani ya baridi ahuse tusikilize tuangalie tuone. Hakuna kitu. Igarara ikahika saa 10 saa 9 nikaamusa watoto wake. Watoto walikuwa hapa wa mama mwingine bawili. Jamani, nenda mtafute pota pota, mulente mupeleke Suinu hospitali. Pakaenda pakaleta pota pota. Ihikire sasa saa 12. Akasema pakamchukua pakampeleka. Sasa akaenda kule TTH. Jamani, ninaumwa sana. Hatuumwe, kila mtu anaumwa. Ninapiga simu. Huyu anatibiwa. Huyu anatibiwa. Huyu anatibiwa. Huyu anatibiwa. Mpaka saa 8 akatibiwa. Alafu akamwambia nienda nyumbani. Huyu mzee akaambia mke wake, hatuendi nyumbani. Nitaenda nikusumbue nyumbani. Wacha tuende kwa Bulito tena. Akaenda kwa Bulito. Akaenda bakarara. Tuju ni Jumamosi. Bakarara Jumapili watoto wakawaje wakaenda.
Bakacha bakaambia huyu baba kita yotore mama wihuye ka bakaboraiga huyu baba ni mgonjwa. Ni mgonjwa bado. Basi kama sasa ambia iko hospitali nitafanya nini? Bono nani rafiki yake akacha akamchukua akawa wacha tumupeleke titichi tena aende kupimwa. Titichi hayo hahikire hakufika kupimwa, kuika kuangaliwa. Huyu mke wake anawe mwenyewe anang'ang'ana. Sasa akatondoka chini akaaga.
Akafa.
Hey! Kaka tuni. Sasa huyu mke wake akacha. Akaletwa na botoboto hapo saa 3. Anyambia bana yeye mang'ana kalikuwa mapofu. Oh, huyu anakufa. Basi nikalia lia hayo mpaka asubuhi. Sasa baba huyu nani hii watoto wake wakacha mtoto wake aiko Mwanza ni mwingine aiko Dar es Salaam, bakacha bakamaha na ndugu yake, bakacha bakamchukua siku ya Jumanne akampeleka kule vijijini, bakaniacha hapa. Sasa mimi tangia ninazaliwa sikupata sita kama hii, maana sita ya mzee ni mbaya, maana sina nguvu ya kujitafutia. Hey. Na wiki sina mguu hata ni kiondokee mwenyewe niende kutafuta hata mboga. Hey. Mtu ananipa unga kama huu uruchipo na malishika. Sasa hayo ninakaa na masingara angu kwa kichwa, sasa nitakula nini? Na tumbo hina haibu. Tumbo ina aibu baba. Si tumbo na kutuma naenda kuiba. Hey. Sasa mimi hapa ninakaa bure tu. Hey. Kwa kweli kanisa yetu hicho kama mchungaji wetu anasaidia kwa kweli, lakini sasa ninaona panachoka. Bwana. Meka mita.
Kwa hiyo labda kabla haujakatwa mguu, watu ambao ulikuwa unakaa nao na baada ya kukatwa mguu hali yao ilikuwaje kwa upande wako?
Bayo hata watoto wangu nakwambia hata simu hapapigi. Kama mwingine anaitwa Juma niwe sugu. Niwe sugu anasema si banaenda na kijana wake kule Mugomu, banaenda kutafuta nini? Anaenda anamkatwa mguu na miiba, alafu na mtoto wake huyo anakufa. Sasa mimi siwezi.
Ndio anasema hivyo.
Ndio anasema hivyo Juma, na ni mtoto wangu wa kumzaa kabisa. Sasa mpaka sasa ninasema huyu Juma, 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 mimi simtaki.
Sasa usiseme hivyo mama.
Mimi simtaki. Mimi simtaki hata nife leo.
Sasa
Mimi simtaki mbele yana. Afadhali ache niko ni mzima. Ache ni mzima tuangaliane na macho. Lakini bila kucha tuangaliane na macho baba. Iga ninakufa kabisa nina simtaki.
maneno gani unazungumza bibi wakati ni mwanao? Labda uangalie namna nyingine ya kuweza kufanya, lakini sio kumkataa hivyo.
Nasema hivi.
Sasa yeye atafanyaje sasa?
Napata nasema hivi, huyu Juma ni mtu mzima, sio mtoto. Tangia watoto wangu banakufa, hakuja hapa kuniona, hakunipigia simu. Mtoto mwingine akampigia simu wa baba yake, akamwambia Juma, sasa mama huyu anahangaika kule, kwa nini hamkumtumia hata shilingi 10,000? Akaba hata shilingi 10,000 mimi simtumie. Si bana akaenda na mtoto wake bana kaenda huku. Banaacha hapa, anaenda kuchoma na mimi. Mimi sitaki. Nikasema hivi, huyu Juma bila kuja hapa niko mzima, simutaki.
Sasa labda niulize kitu kimoja. Kitu gani ambacho kwenye maisha yako kilikuumiza sana tofauti na mguu wako hapa?
Ni mweko. Mweko na mawazo. Mweko na mawazo. Mawazo kabisa watu nakwambia hivi, huyu mtoto wangu tulikana nao hapa. Akafa mwezi wa 3. Alafu mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, tena mwingine akamfuata. Hey, sasa hiyo si ni sita. Hey, ndio inaniumiza. Ndio inaniumiza. Na mwingine huyu anasema tunafuata nini mgumu.
Maisha ambayo ulikuwa nayo awali enzi za ujana wako na baada ya kupata hiyo shida, tofauti yake ikoje?
Ila amaisa gara naringe nago mwana wane aho na maisa mahuru hatambo tokia kuguru naringi umuntu mukima umuhuru iko naringi, maana alikuwa anatafuta analeta ninakula. Hey baba.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa bora kuliko wengine huyu.
Hey, bora kabisa huyu, bora kabisa. Anatafuta analeta ninakula, ananunua nyinyi mboga analeta tunakula, ananunua chakula tunakula. Sasa nyurukiambe hapa sina, sasa hakuna kitu. Huyu ni mtoto wa mume wangu wa mke mwingine, ndio kwa anafika ananiletea hapa ndizi ninakula siku. Ndizi mbichi anatoa Tarime ananiletea hapa, lakini wengine wale.
Sasa baada ya huu mguu kukatwa, ulitafuta namna nyingine labda kujua labda ni mwiba wa namna gani ambao ulikuchoma wewe?
Mimi sikutafuta maneno mengine. Hata niko ninaumu hapa, watu wanakuja wanasema bila shaka ninaogwa, ninarogwa. Na mimi nikamwambia huyu mtoto wangu, nikamwambia hivi, watoto wenyu nilikuwa ninazaa wanakufa, wanasema banarogwa. Sasa na mimi ninarogwa. Wacha mimi ni Mkristo. Sitaki unanyigira kwa waganga. Mimi sitaki. Akaba hata mama, hata mimi sitaki waganga. Waganga ni wachonganishi. Sasa huyu anakoroga na kucha kuchoma na miiba. Anatokea wapi? Asi nikakata. Mimi maneno kama watoto wangu wanakufa sitaki. Ninamwambia Mungu, Mungu, mtoto wangu anakufa, huyu ananyiriza. Kama ni mtu, Mungu mwenyewe anajua. Kama ni shetani, Mungu mwenyewe anajua. Kama ni wewe unachukua tunda lako, basi nakubali, hata mimi ninashukuru. Sawa baba. Sasa nitasema nini?
Baada ya mume wako kufa maisha yalikuwaje yenyewe?
Mume wangu. Mume wangu anakufa, ananiachia vijana. Tuko kule Tarime panalima mapaya kama haya. Pana kweli maisha siku zote hachibanane. Lakini sasa maisha kama sasa kakunya haranga no kisasa. Watoto wangu wanakufa na mguu sina. Sasa ninateseka, unaona hata mwenyewe ninapika. Sasa bila mboga. Ma ninapika sasa hivi unaona. Hii na maji ya malimao. Ndio nitakula na ugali. Maji.
Labda ingetokea ungekuwa na mguu sasa hivi, labda maisha yako ingekuwaje?
Kalikuwa mazuri. Sasa si nilikuwa ninapika biashara jamani, hata bunyanya au pimboga au nini, ninachipigia ninakula bintu. Baba. Sasa ninakuwa mateka. Sasa ninalia. Serikali nasema, batu bana vilema. Wanya vilema. Panafanya nini? Panasaidiwa. Mimi hata shilingi 10 tena akagiruche. Sikukiona. Huyu mzee mwenyekiti wetu Chongo akacha hapa kanyandika. Ah mama, wacha tukondeke. Saa 3. Hakuna kitu. Miaka kinapita miwili. Hata shilingi 10 sikukiona mimi na macho yangu. Mungu haiko juu.
Kwa hiyo hii ambayo iko hapa ndo ulipewa baada ya kukatwa mguu au kwa namna nyingine ambayo ulinunua, ulitumia gharama gani sasa kununua?
Hili sikulinunua. Ninapewa. Ninapewa na bahujumu. Lakini linaniumiza mama. Ili kwangu hapa linaniuma. Lakini ninavumilia tu. Ninasema jamani, si ninanyanyuka na magongo haya, ninachikama mkura si ninazunguka zunguka tena naringa kukaa. Baba.
Kwa hiyo ulipewa na kina nani na taarifa hiyo labda walipewa nani kama wewe hauna mguu?
Abantu banataria taria hapa bakacha bakaniona. Bakaniuliza. Bakasema we mama unapunjika na nini? Nikamwambia ni mwiba kunanichoma. Oh, baka nyandika jina langu bakalitupa kule. Basi huyo akacha mzee huyo akatoka Musoma akacha kaniletea hivi.
Kwa hiyo hii imetokea Musoma. Ilikuwa ni mwaka gani ndo walikuletea hii hapa?
Ni juzi juzi hapa bwana, mwezi wa ngapi? Kwa mwaka huyu tunaacha mwaka wa nyuma huyu kwa mwezi wa 7.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi mwezi wa 7 ndio bananiletea.
Kwa mguu wako ulikatika maeneo gani?
Ukukurukun. Kana tenkoro kirikura. Ma baba. Ma. Kuna katikia katikati ya nani hii hapa. Ndio pana kipe pana pakatia.
Kwa hiyo hayo yote ambayo unatumia sasa hivi na magongo pia walikuletea watu kutokea Musoma.
Kono nikaletio nikapewa na kanisa yetu. Kanitengenezea kanisa.
Haya magongo haya.
Magongo. Payo bakaleta huu.
Lakini sasa kwa tofauti gani labda ulivyokuwa unatumia magongo pasipokuwa na hii hapa, na baada ya hii hapa unaona afadhali au ni vile vile?
Nitumie magongo bila hii. Hata sasa hivi. Siwezi baba. Lakini huku nanisaidia tu. Nasimama. Ila nakuwa kunaniumiza, lakini kunanisaidia maana ninanyanyuka, ninasimama. Baba. Mtu ukiona kitu kinakusaidia ni vizuri sana ushukuru. Ninashukuru.
Mpaka sasa hivi watoto ambao mbaki nao ni wangapi mpaka sasa hivi? Watoto ambao mbaki nao sasa hivi ni wangapi?
Watoto wangu ni mbane.
Watoto wako wanne.
Msichana moja na wavulana.
Na wajukuu
Wajukuu ni rubufu.
na wengi sana.
Ni wengi. Ni wengi baba. Hasa mtu Mungu anakupa tena unafunika, ni kweli ni haki. Hali wakambe kweli.
Sawa sawa.
Sasa kila mtu mchukuu akikakamua apige simu ananiambia, bibi, sisi hapa hali ni ngumu. Haya, wachie kuome. Mimi ya kwangu hapa ni nyepesi, ya kwako ni ngumu. Sasa nitamwambia aje? Sio ukipiga simu au naenda kusalimia mtu, utachukua hata kaunga kwa kabakuli unampelekea. Sasa unamwambia unamwambia hali ni ngumu, na haramanya hali yake ile hali yake unajichua tena, unaja kumwambia hali ni ngumu. Sasa ya kwake ndio nzuri, ya kwako ni ngumu. Hasa na mimi nitikia. Acha. Sema wache nife, watu wanakufa jamani. Mungu akatuumba kwa dunia hii, alafu tutakufa. Sasa tutaenda wapi? Lakini kufa na sita ni sita, ni sita, ni sita, ni sita, ni uchungu. Uchungu, uchungu. Uchungu kabisa. Kama mimi ninakwambia mtoto, mimi sikujua na wewe hukunijua. Nikwambia kama mimi sio Mkristo kabisa. Hakuna duniani hapa mtu nilikuwa ninakata tamaa kabisa. Nila tahu nife. Sasa nifanye nini? Mtoto wangu ananiacha. Nakuwa na sita. Wa mtoto.
Wewe kwenye watoto 15 wamebakia watoto wanne.
Sita.
Wamebakia watoto 6.
Sasa bayo ba sita babere bayo kwa mwaka huyu. Panakufa mwaka moja huyu.
Wawili.
Wawili.
Wa kiume wote.
Wa kiume wote wanafuatana. Mura, acha.
Naam. Hiyo ilikuwa ni baadhi ya shida ambazo yeye alizipitia. Mguu wake tumeuona kwamba ulikatika baada ya kwenda hospitali wakaamua ukate kutokana na mwiba ambao ulimchoma mguuni, kuonyesha kwamba dalili ya mguu kuharibika. Amezunguka sana na kupoteza watoto wake takriban watoto walikuwa nao wangapi usema? Watoto 15.
15.
Watoto 15, lakini mpaka sasa hivi baki watoto 6. Lakini
Panabaki wanne.
wanne. Kwa watoto wote wanne hao ambaye anatoa msaada ni mmoja tu mpaka sasa hivi na yeye.
Binti wake.
Naam. Kwa hiyo haya ilikuwa ni safari yake fupi ambayo ameweza kutuambia. Unaweza ukamuona mtu yuko njiani labda anatembea, usijue anapitia nini katika maisha yake.
Au ukaona mtu ambaye ana shida ukajua labda yeye shida yake ameipenda. Bibi yetu hapa yeye ana miaka 76 sasa hivi, lakini kuanzia 2015 yupo katika hali hii hapa ambayo tunaiona sasa hivi. Sasa jifikirie kwamba wewe ni mzazi, wewe una mzazi na mzazi wako anapata matatizo kama haya, lakini wewe haumjali. Kwa hiyo sasa labda unawaambia nini bibi kwa wale watu ambao wana tabia kama za watoto wako ambao wanawaonyesha sasa hivi kwamba mama yao ana shida lakini wenyewe hawataki kumsaidia japo kama hata kama uwezo hamna. Labda unawaambia nini wafanye sasa?
Sasa mimi ninasema hivi, kama mtoto biusi hana kitu.
Yaani nasema labda mfano vijana wengine kuachilia watoto wako ambao wana tabia kama za hivi hawashindwa kusaidia wazazi wao, unawaambia nini hao?
Nabambia papa saitie jamani. Maana kuzaa ni kugumu. Mtoto unamlea kabisa, unamtoa tumboni kwa miezi 9. Alafu unamlea we mpaka anapikisha miaka 15, anapikisha miaka hata 20 au 30, tena hakukujua. Ni uchungu kabisa wa kuchinyonga. Ila Mungu analeta maneno mazuri jamani. Sasa hivi kabisa ukiteseka mtu mzima kama mimi uteseke, huna mguu, huna nini, bila Mungu jamani, bila kujua neno ya Mungu, au utakufa mara moja tu. Sikipo ni kitoko. Kipo ni kitoko. Matawa kanakuja. Makamba kako hapa. Ukijichunga hapa basi utabariki. Kifo ni kifo. Lakini mtu anasema hivi, Mungu ananiumba. Kama ni yeye ananipa majaribu, wacha nitegemee. Hata nifikwe kwa sita, wacha nimtegemee Mungu. Mimi ninategemea Mungu. Kama chuma huyu, kama watu wanatangaza kabisa mazingara, pamwambie mama yako anasema hivi, nenda muonane, haiko hai. Lakini siku akifa alali chini, usisubutu. Ukae mbali na yeye. Hata siku nyingine nikaandika watoto wangu, alafu nikaandika wachukuru, alafu nikaandika binti mbili, sikuandika wa kwake, aba kwake, sikumandika hakuna, mpaka aje hapa nibandike. Maana sitaki, sitaki, sitaki. Hata Mungu, yani sitani anakosea Mungu. Mungu akamkata miguu na akakata mpaka akakata kata mpaka leo. Hey. Na huyu chuma huyu basali aache hapa, ambiwe na vyomba vino vya moto, aambiwe nenda kwa mama yako muone. Muonane na macho, bila kuonana sauli yako. Apasali aende chanamu kwa jina lako. Sibona apasali uende uruti usemi, uende kwake umusikilize bila nasema, bila unakosea akwambie. Lakini kama unakataa, sauli yako. Hata wewe ni mzazi, atakuja kuona. Si ni mzazi? Basi ni mtu mzima.
Maisha ndo yalivyo, na safari ya watu huwa ni tofauti tofauti sana. Yaani huwezi kuamini kuna watu ambao wana maisha magumu sana. Watu wanapitia changamoto nyingi, matatizo mengi sana wanapitia. Hivi imagine, fikiria kwamba ni wewe ambaye ulikuwa una mguu wako, lakini kitu kidogo tu kikakufanya wewe ukose mguu. Tushazoea kwamba watu wengi sana labda anapoteza mguu kwa ajali, labda mguu kwa namna. Sasa ni mwiba tu, ni mwiba. Kitu kidogo sana kikamfanya mtu apoteze mguu. Hii Serengeti TV, safari ya maisha yangu. Naitwa Esas Mohamed.